Kitila Mkumbo mimi ninavyomfahamu, moja katika mambo makubwa ambayo ameyafanya katika wizara yetu ambayo hayatosahaulika, ambao amefanya kazi usiku na mchana, ni kuhusu swala zima la uanzishaji wa RUWASA. Amefanya kazi kubwa sana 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 pamoja na watendaji wake. Mimi binafsi nimemuona mpaka usiku mida ya saa 3 yupo ofisini akishughulika hili swala la RUWASA pamoja na watendaji wake. Si jambo jepesi, mpigieni makofi mengi sana. Lakini jambo la pili la Profesa Kitila Mkumbo pamoja na watendaji wake ambalo kwangu mimi naona ni la mfano na nyinyi mnatakiwa mliige. Tangu nimekuwa katika wizara hii ya maji, nimezunguka mimi nchi nzima. Miradi yote ambayo imesainiwa na Profesa Kitila Mkumbo sijawahi kukotoa dosari yoyote kiukweli. Hilo ni jambo ambalo nimejifunza kwake. Hongera sana katibu wetu, Mwenyezi Mungu akubariki sana na akufanyie wepesi katika utendaji wako. Mimi binafsi najivunia kuwafanya kazi na wewe. Na kufanya kazi na profesa si jambo jepesi jamani. Mimi najivunia kufanya kazi na maprofesa wawili. Maprofesa oye! Ndugu zangu, mimi namshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kuniteua leo mimi nije kuwa hapa katika hili swala zima la uanzishaji wa RUWASA. Tumpigie makofi sana waziri wetu. Maelekezo yake na nasaha zake kila kukicha katika utekelezaji wake ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata maji safi, salama na yenye kuwatosheleza. Na nataka nimhakikishie mimi kama naibu waziri hatutokuwa kikwazo kumpa ushirikiano katika kuhakikisha azma ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli inatimilika. Lakini kubwa ambalo nilikuwepo hapa tangu nimekaa meza kuu, nilikuwa na papasa macho tu kwa wataalamu hapa niangalie hawa wapya wa RUWASA. Profesa, nataka nikuhakikishie mi wengi na wafahamu, hamjabebwa, mna sifa za hizo nafasi mlizokuwa nazo. Jipigieni makofi mengi sana. Mna uwezo, jiaminini, ila kikubwa sasa mkafanye kazi. Tulikuwa na watu ambao walikuwa na nafasi hizo wameachwa, nyinyi leo mmezipata, zifanyieni haki, zitendeeni haki. Mfano mdogo tu Profesa, mimi juzi nilikuwa zangu Kigoma, tulikuwa na meneja yule wa RUWASA wa mkoa. Hebu simama. Huyu bwana alikuwa mhandisi wa maji Uvinza, lakini amepandishwa sasa hivi amekuwa meneja wa RUWASA wa mkoa. Profesa, nataka nikuhakikishie, nimezunguka naye na nimekwenda mpaka katika eneo lake la kazi pale Uvinza. Kiukweli amestahili nafasi aliyopewa. Mpigieni makofi mengi sana. Huyu bwana kulikuwa kuna mradi pale wa Uvinza takriban kama 1.3 bilioni, lakini design iliyotengenezwa ilikuwa inaenda kuchukua maji kwenye chanzo zaidi ya kilomita 20. Lakini bwana alipofika pale akaibadilisha design ile ya kutoa chanzo kilomita 20, ameenda kuchukua chanzo cha mita 600 ambao ni mto Malagarasi. Kama kingeenda kuchukua hicho chanzo cha kilomita 20, kwanza maji yake ya chumvi na alikuwa hayafai na wala wananchi walikuwa hayataki. Mpigieni makofi mengi sana. Ameokoa fedha nyingi, lakini pia amepata fedha ambazo ameweza kutengeneza tenki kubwa kwa ajili ya kusaidia katika mji ule wa Uvinza. Ni namna gani amekuwa mzalendo, ni namna gani profesa umemtoa chini umemweka juu. Hongera sana ndugu yangu, kafanye kazi na sisi tutakupa ushirikiano mkubwa sana. Na hawa ni watu wa mfano sana. Mpigieni makofi mengi sana ndugu zangu. Mimi leo Profesa Kitila Mkumbo umeniweza bwana. Jana nimepata mimi hii hotuba, nimeipitia. Sina la kuongeza kwa kweli, hotuba ipo vizuri. Kwa hiyo nitaisoma kama ilivyo ndugu zangu. Kikao hiki cha leo ni muhimu sana kwa maendeleo ya sekta yetu ya maji. Safari ya kilomita 1000 siku zote huanza na hatua moja. Hii ni hatua ya kwanza tunaianza kuelekea kwenye mafanikio tunayotegemea. Ninatambua kwa kipindi kirefu tumekuwa tunafanya kazi kwa pamoja kama timu. Niwashukuru sana kwa maana kila nilipotembelea maeneo yenu mmekuwa mkinipa ushirikiano wa kutosha na kufanya kazi zangu katika ziara kuwa na mafanikio makubwa. Natambua kuna baadhi ya maeneo machache wahandisi wa maji walileta changamoto, lakini mambo yote tunayoyafanya hakika ni katika kuleta nidhamu, hasa katika maeneo yetu ya kazi Najua nyinyi nyote mnaweza kuisimamia sekta hii kwa nguvu na kwa weledi wa hali ya juu sana. Tumtangulize Mwenyezi Mungu mbele na hakika dhamira ya kumtoa mama ndoo kichwani itafikiwa. Ndugu viongozi na washiriki, tangu nimeteuliwa kuhudumu kwenye sekta hii ya maji ninakaribia mwaka wa pili sasa. Hivyo nimeanza kuwa mkongwe kwenye sekta hii. Nimejifunza mengi na nimeona mambo mengi sana. Yapo mambo mazuri na yapo pia mambo ya hovyo. Taasisi hii ya RUWASA itakapoanza sasa, nawaomba sana kwa moyo mkunjufu yale mambo yote ya hovyo yaishe mara moja. Sisi viongozi hatutopenda kuona wahandisi wa maji mlioteuliwa kwa ngazi ya mikoa na wilaya mnarudia makosa yenu. Ni muda sasa wa kurekebisha na kufanya sekta ya maji ionekane kwa hali ya uweledi sana. Wahenga wanasema ukimwona nyani mzee hujue amekwepa mishale mingi. Nyinyi mliopata nafasi ya uongozi mmekutana na mengi, nendeni mkaitendee haki nafasi zenu ili sisi tusije tukaanza kujiuliza huyu mtu imekuwaje. Nendeni mkahakikishe ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kutoa hali ya huduma ya upatikanaji wa maji kwa wananchi waliopo maeneo ya vijijini inafikiwa kwa asilimia 85 au zaidi ifikapo mwaka 2020. Kwa sasa tumebakiza mwaka mmoja wa fedha ili tufike malengo hayo. Hivyo inatupasa tushirikiane, tukimbie ili tuyafikie malengo hayo. Ndugu viongozi na washiriki, katika ziara zangu zote katika maeneo mbalimbali nimekuwa mkali sana kwa wahandisi wa maji, wakandarasi na wataalamu washauri. Baadhi ya wataalamu hawa kiukweli wametuangusha sana. Ilikuwa desturi yao kuona kuwa miradi ya maji ni sehemu ya kujipatia fedha. Tenda zao wakati wa kuomba miradi zilikuwa za kimjomba mjomba na kishemeji shemeji. Nimejionea mwenyewe miradi mingi wanashindwa kuimaliza kwa wakati. Fedha nyingi tunatoa, lakini kutokana na uzembe wao basi miradi hiyo inachelewa kukamilika au ikikamilika inashindwa kutoa huduma ya maji. Wakandarasi hawa hatuwezi kuwavumilia hata kidogo. Tutaendelea kuwachukulia hatua mpaka sekta ya maji irudi katika ubora wake na wananchi wetu waweze kupata huduma ya maji. Tutahakikisha wakandarasi wote wenye changamoto na wasiofanya vizuri katika sekta ya maji majina yao tunayaweka wazi ili kuhakikisha ndani ya wakala huu hawapati nafasi katika kutekeleza miradi ya maji. Ndugu viongozi na washiriki, labda niwaambie kitu. Juzi nilikuwa Kigoma kuhudhuria mkutano wa 7 wa bodi za mabonde. Niliwaambia kabisa wakala huu RUWASA ndio mwarobaini wa changamoto zote za miradi ya maji. Wahandisi walioharibu miradi tukiwabaini hatutosita kuwachukulia hatua. Hii nimeshaanza kuifanya kwa wahandisi wa Kasulu na Kakonko mkoani Kigoma. Niwasihi sana ndugu zangu, mkafanye kazi zenu vizuri. Nendeni mkashirikiane ninyi kwa nyinyi kwenye kutatua changamoto za miradi ya maji. Muhakikishe miradi inatoa huduma ya maji na wananchi wanapata huduma ya maji. Najua kwa sasa nchi yetu inaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwezi Oktoba 2019, na mwakani tunaingia kwenye uchaguzi mkuu wa serikali. Huko mnakoenda muweke mikakati ya kuhakikisha maeneo mnayohudumia yanapata huduma ya maji. Mkatumie weledi wenu za kuambiwa changanyeni na za kwenu, mipango kazi mlioiweka mkaitekeleze vizuri. Huu wakala hatutopenda kuona wahandisi wakijishughulisha na majukumu ambayo sio yao. Mtatakiwa kutoa taarifa katika ngazi zenu, muwe tayari kutoa maelezo mazuri ya uendelezaji wa miradi ya maji, mkachape kazi. Ndugu viongozi na washiriki, kwa sasa wizara imeunda kitengo cha usanifu ambacho kitasaidia sana katika kuangalia upya usanifu, mikataba na gharama zinazowekwa na wakandarasi kabla ya ujenzi wa miradi. Miradi mingi ya maji imekuwa na gharama kubwa sana tofauti na uhalisia wake. Ili kuziba mianya ya ubadhirifu, basi miradi yote ya maji kabla haijatekelezwa itapita hapa wizarani, na kwa sasa tuna timu imara inaweza kupitia BOQ zote na kuangalia gharama ili ziendane na uhalisia. Tayari wizara tuna mpango wa kutekeleza miradi ya maji kwa force account ili tuachane na wakandarasi wajanja wajanja wasio waaminifu katika ujenzi wa miradi ya maji. Ndugu viongozi washiriki, natambua katika kikao hichi katibu mkuu atawaambia mipaka na majukumu ya kila upande, kwa maana kwa sasa utendaji wa mamlaka ya kinidhamu ya mameneja wa mikoa na wale wa wilaya yapo chini yake. Ni matumaini yangu kikao hiki kitaweka bayana mipaka ya kiutendaji. Lakini kikubwa, kabla sijamaliza hotuba yangu, ndugu zangu, sisi viongozi wenu wakuu tumewaamini sana na mnaweza kuifanya hii kazi na kujenga imani kubwa sana kwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia kwa wananchi wetu katika kuhakikisha tunatoa huduma ambayo iliyokuwa bora. Nimerudia tena, hizi nafasi mlizozipata Si kama mmebebwa, hizi nafasi mmezipata kwa sababu ya sifa zenu, wote tumejiwapitia, jipigieni makofi mengi sana. Ndugu zangu, wataalamu wetu, nyinyi wote ni mashahidi. Mmeona Mheshimiwa Rais anavyosononeka maeneo ambayo anaelezea kwenye sekta yetu ya maji. Sisi si watoto wadogo. Viongozi wenu sisi kila kukicha, usiku na mchana. Leo katibu mkuu yupo huku, naibu katibu mkuu yupo huku, mama yangu mama Kemikimba mpaka wakati mwingine namuuliza, hivi unakutana vipi na baba yangu, maanake unamnyima haki yake. Lakini yote ni katika kuhakikisha kwamba sekta ya maji inapiga hatua kubwa sana. Leo waziri yupo Katavi, kesho utamuona Kagera, leo naibu nipo Kigoma. Ni yote katika kuhakikisha tunasukuma miradi yetu ya maji. Ukitaka kufanya kazi yako vizuri, lazima kazi yako kwanza uipende. Ukitaka kufanya kazi yako vizuri, lazima uijue kazi yako. Si busara sana leo waziri katibu mkuu atoke Dodoma ndio aje kukuonyesha changamoto pale katika wilaya yako au katika mkoa wako. Si jambo zuri sana. Niwaombe sana ndugu zangu, anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa. Nyinyi ndio mpo mikoani, nyinyi ndio mpo wilayani. Hakikisheni mnatatua changamoto kwenye sekta yetu ya maji. Na sisi kama viongozi wenu hatutokuwa kikwazo katika kuhakikisha tunawapa ushirikiano wa dhati kabisa ili mambo yetu yaende vizuri sana. Waswahili wanasema aliyopita si ndwele, tugange ya.